Hello once again, karibu kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu vya graphic designing. Hii ni sehemu ya sita kwenye upande wa Adobe Illustrator, ambapo leo tutaangalia image placing pamoja na kitu kinaitwa clipping mask. Lakini kabla hujaanza kusoma hivi vitu, kuna vitu ambavyo nataka nikueleweshe sana na hii kozi yetu ya graphic designing. Kama unafuatilia hivi vipindi kwa undani zaidi, utaona toka tumeanza kwenye Illustrator mpaka leo bado tuko kwenye upande wa kuchora shapes. Sasa nataka nielezee shapes zina muhimu gani kwenye graphic designing. Kwenye graphic design kuna kitu tunaita ni elements. Kuna kitu kinaitwa elements of design au elements of graphic designing. Kwenye hizo element, yani element tunaongelea vitu ambavyo vinaunda graphic design. Kuna point kama unavyoona kwenye hiyo picha, kuna point, kuna line, kuna shape, form, texture, color, value and space. Na element nyingine ni typography, uandishi. So hivyo vitu ambavyo unaviona hapo ndio vinaunda graphic design. Yaani maana kwamba kazi yote ambayo inafanywa na graphic designer lazima atatumia hizi element. Either atatumia line, atatumia shape, atatumia color, anaweza kutumia texture. Sasa kwa kuwa leo nilikuwa naongelea kuhusu shape, nataka nikuelekeze shape ina umuhimu gani kwenye graphic design. Nitachukulia mfano wa hizi logo ambazo zinajulikana sana hapa duniani. Logo zote ambazo unaziona hapo kwenye screen yako zimetengenezwa kwa kutumia shape. Hivyo basi unaweza kutumia shape kuwasilisha message kwenye design ambayo unakuwa unaifanya. Nichukulie mfano wa hii logo ya Apple. Yaani kwa vitu ambavyo nimekufundisha toka mwanzo mpaka sasa hivi, ukiangalia hii logo unaweza kaitengeneza kwa sababu hizo ni ellipse tu hapo pamoja na pathfinder ambayo ndio kufundisha kipindi kilichopita. Unaweza kutengeneza hiyo logo. Hapo kuna ellipse na duplicate hiyo ellipse, unapata hii shape, unakuja unaziunganisha zote, una select all. Tumesema pathfinder ambayo inasema inatumika kuunganisha shape. Ukiclick unite, hii logo hizi shape zote zinakuwa zimeungana. Unachukua direct selection tool kwa ajili ya kuvuta hizi point kama hivi na hii ya juu kidogo. Kinachobakia hapo ni kitu hiki kijani cha juu ambayo na pia ni ambayo nayo pia unaweza kuchukua rectangle tool kachora kavuta hii point ambayo nishaelekeza kufanya hiki kitu, na hii napata hilo jani kuja nakaa hapa na select ya mambo mawili. Pia unatumia pia pathfinder minus front, ukiclick tayari na ushapata idea hii hiyo logo yako ilivyotengenezwa. Japo tumefanya haraka haraka, lakini ukiangalia hata sijamaliza hata dakika 5. Hivyo basi hii idea hiyo logo ya Apple imekuja kwa kutumia shape, sababu angeweza kuandika neno Apple lakini aliamua kutumia shape, sababu pia hata shape zinazungumza kwenye graphic design. Kwa hiyo shape zina muhimu mkubwa sana. Kwa hiyo shape zina muhimu mkubwa sana kwenye graphic design. Mfano mwingine, mfano hii logo ya East Africa. Hii logo ni mchanganyiko wa shape na namba 5. Kwa unavyoona hapo kuna hii shape na namba 5. Kwa hiyo tunaifanyia final ili ikae vizuri sasa. Kama hivi. Imetengenezwa kwa shape ambayo ni rectangle moja na namba 5, lakini baada ya kuunganishwa ukiangalia vizuri unaona kama pia kuna herufi E ambayo ndio ilikuwa nadhani ndio idea jina la kampuni East Africa, yani imechukua ile neno la kwanza E. Then hiyo 5 kwa sababu zamani ilikuwa Channel 5. So kwenye graphic design inatakiwa yani vitu vyako viwe simple but smart, yani usicomplicate sana, vitu vyako visiwe complex kama unavyoona hiyo logo East Africa, yani iko very simple, lakini ukiangalia huoni kama iko simple. So kwenye graphic design idea una generate kichwani, then unakuja unamishia kwenye Illustrator au Photoshop ili hiyo idea yako ije kwenye maisha. Inatakiwa iwe simple but smart. So kwenye upande wa ku present hiyo idea ndio unatumia hizo element for graphic design. Unaweza tumia shape, unaweza tumia text, unaweza tumia line. Ndio maana nikaanza kuelekeza jinsi ya kuchora shapes. So tumeanzia huku, lakini kwenye kutokea huku ndio tutaweza kutengeneza flyers kama hizi, ndio tutaweza kudesign logo kama hizi. Lazima uanzie hapa. Yaani hapo ukiondoa maandishi bado unaona kuna shape ziko hapo. Mfano kuna shape hii hapa, kuna shape hii hapa, hii pia ni shape. Kwa hiyo wakati mwingine shape inaweza zitumike kwenye kuzungumza, lakini zikatumika kufanya decoration, yani kupamba kazi yako. Kama unavyoona hapa shape imetumika tu kudecorate, hakuna haitoi message yoyote, lakini kuna wakati shape hiyo una design ili iweze kutoa message, kama tulivyoangalia mfano wa zile logo. Mfano mwingine unaona kama hapa shape haijatoa message yoyote, lakini imetumika kufanya decoration, kupamba ile tangazo hapo. Japo ujumbe wa ile tangazo ulikuwa kwenye maandishi, sio kwenye shape. So kila wakati tutumia shape kuzungumza, kuna wakati tutumia shape kufanya decoration. So ni muhimu sana Ndio maana nikaanza kufundisha jinsi ya kuchora shape. Sasa tuendelee na somo letu la leo. Leo tutaangalia image placing, yani jinsi ya kuplace image kuja kwenye Adobe Illustrator, lakini pia tutaangalia na kitu kinaitwa clipping mask. Tukianza na hiyo image placing. Na baada ya somo hili la leo tutatengeneza pia layout ambayo ni hii hapa. Tutatengeneza hiyo layout hapo, ambayo unaona pia kuna shapes pamoja na picha, lakini picha ziko kwenye maumbo. Sasa kitendo cha kuingiza picha kwenye maumbo ndio tunaita clipping mask. Unaweza kuingiza picha kwenye maumbo pamoja na kwenye maandishi, lakini bado hatujaanza kusoma typography, yani hatujaanza kusoma jinsi ya kutype kwenye Illustrator. So kitendo cha kuingiza picha kwenye shape au kwenye maandishi ndio kinaitwa clipping mask. Create new document. Chague size A4. Color mode kama kawaida RGB, then raster effect 72 ppi sababu to print. Oh, nimesahau kuandika jina, by the way unaweza kuandika jina yote ama kuacha hivyo hivyo. Ukitengeneza flyer au brochure utahitaji utumie picha wakati mwingine. Ndio maana leo nakuelekeza jinsi ya kuplace picha kwenye document yako. Kumbuka kwenye file kuna option mbili, kuna open na kuna place. Ukitumia open kufungulia picha itafungua kwenye new window, yani itafungua kwenye sehemu nyingine. Kwa mfano hii ni picha yangu, labda nikiclick open, maana inafungua kwenye new tab ama new window. Lakini ukihitaji picha ije kwenye document ambayo unaifanyia kazi, unatumia place. Unaenda kwenye file, place hapa. Sasa una browse hiyo picha ambayo unataka uitumie. Hizi picha pia nimezituma ili uweze kufanya mazoezi kama utazihitaji. Hapa tutaanza ku place picha hii. Maana nimebonyeza place, picha imekuja. Kwa hiyo this time naweza nikaitumia hii picha. Nikitaka picha nyingine pia nitaenda kwenye file, place, nitaichagua picha ninayoitaka na bonyeza K na kuja kama hivi. Kwa hiyo kitendo cha kuleta picha kwenye artboard ndio tunaita ni image placing. Kwa hiyo tofautisha kati ya open na place. Hata nazifuta sababu sitaki tuanzie hapa. Hapo tulikuwa naelekeza jinsi ya kuplace picha. Leo nimesema tunatengeneza hii layout. Japo haina maandishi sababu hujasoma jinsi ya kuandika. Nataka tu nikuonyeshe combination ya shape kwenye kutengeneza vipeperushi. Cha kwanza i place hiyo picha kwenye Adobe Illustrator. Njia nyingine ya kuplace picha kwa haraka haraka, unaweza ukiclick hiyo picha una click na kurudi kwenye mouse unaivuta, unakuja hapo kwenye Illustrator unakuja unaiachia hapo kama hivi. Kama inakushinda basi tumia ile file place. Kwa hiyo unaweka pembeni kwa ajili ya reference. Kwa hiyo tutaanza kuchora hizi shape, tukianza na hii shape ya kwanza hapa. Sasa unajua sasa hivi ukiangalia hii shape hii hapa, unaweza kusema kama hujui kuichora, lakini tayari unajua kama umesoma Pathfinder. Sababu huu ni muunganiko wa maduara mawili hapa. Kwa unachora maduara mawili, hiyo kama yai, yani chora oval. Rangi ni red. Unaweza kuweka rangi yote pia. Una rotate hilo duara, kisha fundisha jinsi ya kurotate maumbo. Duara la kwanza una copy tena ile duara, control C, control V. Una copy na kupaste. Nasogeza pembeni. Kama hivi, nasogeza chini kidogo. Kwa hiyo akae kama hivyo, then una select maduara yote. Kwa hiyo una highlight. Kana kusumbua kwa highlight, bonyeza shape ya kwanza, shikilia shift, bonyeza shape ya pili. Tunatumia Pathfinder kuyaunganisha. Kwa hiyo una click Pathfinder, unaona system imesha join. Tofauti ni kwamba tu hapa unaona hii line hapa kama kuna kona hapa, lakini hapa iko smooth tofauti na hapa. Kwa hiyo tunatumia direct selection tool, select, chukua, kwa hiyo chukua direct selection tool, select hilo umbo. Tunaona kuna hizi control, kuna hizi point ambazo zinafanya shape iwe round. Kwa hiyo ziwe round. Kwa hiyo una click hapo unazivuta kidogo kama hivyo, labda hapo. Then hii shape ina stroke nyeupe, kwa hivyo kwenye stroke unaweza kuweka white color kuongeza size ya stroke. Inabaki shape ya yellow, chukua rectangle tu, nachora shape hapo, haina stroke, fill color ni yellow. Then una arrange ili iende nyuma. Unaona hii shape nyekundu iko mbele, hii iko nyuma. Kwa hiyo unaona action nazozitumia hapa ni zile ambazo tumezisoma mwanzoni. Kwa hiyo na right click, arrange, send to back ili iende nyuma. Utaona tayari shape imekuwa hivi. Nakuja pia kuna hii shape hapa. Mbona pia ni rectangle. Chora, rangi ni red, fill na red.
ambayo rangi yake ni yellow. The same pia na hizi zina round corner, kwa na click click mara mbili au tumia direct selection tool kiurahisi zaidi. Kuna hii kona huko ambayo ni round, kwa na click mara mbili hiyo kona, una hold mouse yako unaivuta, tushasoma mwanzo. The same pia unavuta au kwa njia rahisi, sababu hizi kwa njia rahisi ili uweze kuvuta kona zote mbili, una select point ya kwanza hii kona ya juu ambayo ni hii hapa. Unashikilia shift, una select na hii kona nyingine, una click, basi unazivuta, unaona utaweza control kona zote mbili kwa wakati mmoja. Then unaweza kucopy na kupaste shape hiyo hiyo. Nishafundisha copy and paste, kwa hiyo siwezi kurudia tena kwa leo kama hivyo. Sasa ndio tunakuja kuingia kwenye stage ya pili ambayo ni clipping mask, jinsi ya kuingiza picha kwenye shape. Tutaanza na hizi picha za juu, hiyo ya nanasi na samaki. Kwa hiyo unachora maduara hapo. Chora duara la kwanza hapa. Unaweza kucopy na kupaste duara hilo hilo na bado duara la pili kama maeneo haya. Sasa unakuja na place picha sasa. Tutaanza na hii picha ya nanasi, kwa hiyo kwenda kwenye file, file place. Tunaanza na hii picha ya nanasi na ndizi. Sasa basi, naomba sikilize kwa makini hapo. Sheria ya clipping mask inatakiwa shape iwe juu, picha iwe chini. Shape ambayo picha yako nataka iingie inatakiwa iwe juu, alafu picha iwe chini yake. Sasa hapo ukiangalia tumechora hii shape lakini iko chini, picha iko juu. Kwa hiyo inatakiwa tu arrange picha iko iwe juu. Kwa na right click, arrange, bring to front ili shape iweze kuja juu ya picha. Then unakuja una resize picha yako. Sasa kuna wakati unaweza kama ume place picha ilikuwa kubwa, yani artboard yako ikajaa kama hivi. Sasa unaweza kutumia shortcut kupunguza size ya hiyo artboard. Shortcut ni control pamoja na hiyo button ya alama ya kutoa ambayo iko mbele ya herufi 0. Yaani ikitoka button ya herufi 0, hiyo button inayofuatia. Kumbuka unakuwa ukiwa kumbuka ushikilie control, unabonyeza control unashikilia, alafu unabonyeza hiyo button ya hiyo ya kutoa, unapunguza size ya artboard. Na ikiwa ndogo sana pia kuiongeza, unashikilia control na hiyo button ya alama ya kujumlisha hivyo. Kwa hiyo inakuwa inaongeza hapo, napunguza. Kurudisha artboard iwe default size, yani au default view, unabonyeza control 0, unabonyeza control 0, unaona narudi kawaida. Kwa hapo naona picha yetu ni kubwa sana, pia unaweza kupunguza picha. Picha unapunguza kama unavyopunguza shape. Isipokuwa tu wakati unapunguza picha, make sure unashikilia shift ili usiharibu. Usiposhikilia shift unaweza kupunguza picha ikawa hivi. Unaona watu wengi wanaojifunza graphic design tunajua picha zao unakuta zimekaa hivi. Hili picha limekaa hivi, yani unajua huyo ni beginner. Kwa hiyo hakikisha unapo control Z na unapopunguza picha hata kwenye Photoshop, make sure umehold shift. Yaani ukihold shift proportion inakuwa iko sawa ya urefu na upana. Kwa tunaongeza size kidogo. Sasa kwa mfano ukiweka hapo unaona picha inakuwa hauioni, yani huoni vizuri picha yako. Kwa hiyo tunaweza tukapunguza opacity ya hii shape. Yaani opacity ni kuonekana kwa kitu. Kwa hiyo ukipunguza opacity, yani shape inakuwa transparent. Unaweza kuona picha kwa nyuma. Unaona ukiselect shape hapo kwenye menu tunaposema ndio opacity hapa hivi. Kwa hiyo unapunguza opacity ili uweze kuona picha kama hivi. Kwa hiyo nimeweka 51 inatosha. Kwa hiyo naangalia, je, picha imekaa sehemu sawa au bado. Kwa hiyo ni position picha yako. Ukishalizika basi unarudisha opacity 100. Una select na hiyo shape, select shape kwenye opacity unaona ilikuwa 51, narudisha inakuwa 100 basi. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza, shape iwe juu, picha iwe chini yake. Hatua inayofuatia una select zote, una select both image and shape, yani picha na shape ambayo umechora. Kwa hiyo una select shape, unashikilia shift kwenye keyboard, bonyeza picha au select picha, una right click, unaona una option inakwambia make clipping mask. Una click hapo, boom, picha imeingia kwenye shape. Simple like that. Tunahamia kwenye shape ya pili, tunahamia kwenye hiyo picha ya pili hapa ambayo ni hiyo samaki. Kwa hiyo rudia, repeat the same action, go to file, place. Where is fish? Where is fish? Ni huyu hapa. Maana kama picha ya samaki imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo unabonyeza control na minus button, punguza size ya artboard. Kama kawaida una hold shift, una minimize size ya picha. Unarudisha kwenye artboard, unabonyeza control 0, artboard inarudi kama ilivyo mwanzo. Picha imekuwa ndogo sana. Kwa hiyo naongeza size kidogo ya picha, hapo panatosha. Kama kawaida, hakikisha shape inakuwa juu, kwa hiyo arrange shape ije front. Then na size picha yako sasa. Kama huoni, the same unaweza kupunguza opacity ili uone je Picha inakaa sehemu sahihi hapo, hapo ni sawa. Unarudisha opacity 100, select shape and your image, right click, make clipping mask. Boom, picha imeingia kwenye shape. Sasa uki apply clipping mask maana yake picha inakuwa imeingia ndani ya shape. Lakini pia unaweza pia ku control picha na shape separate. Yaani ukiselect hapo, kwa mfano nimeselect hii picha na hii shape. Kwa mfano nimeselect hii picha hapa. Unaona hapa juu kwenye control kuna hizi option mbili hapa. Hii ni kwa ajili ya picha, hii ni kwa ajili ya shape. Kwa hiyo nikitaka control picha nabonyeza hapa. Na sasa nikibonyeza hapo naweza nikapandisha picha yangu juu, unaona hapa inatembea shape, picha peke yake, shape iko vile vile. Lakini hapa ni kwa ajili ya shape. Kwa hiyo nimeselect shape maana naweza nikaweka stroke color. Nikaja kwenye stroke, kaweka rangi labda white, nitaweka white. Just like this. White haionekani. Anyway, ngoja niweke yellow. Kwa hiyo the same pia na hapa hivyo unakuja na select hii ni picha, hapa ni shape. Kwa pia hapa naweka stroke ya yellow, ongeza size ya stroke kwa 6. Basi. Biashara imeisha. Nakuja na hizi picha mbili za picha tatu za chini, hiyo ya mayai, hiyo ya matunda sijui hayo na hii ya nyama. Kwa hivyo unachora mambo yako matatu. Kama kawaida unaenda kwenye file place. Tunaanza na picha ya mayai. Place picha ya mayai. Vile vile na kicha tu shape imekuwa juu, picha iko chini. Na vile vile kanuni nyingine, picha inatakiwa kubwa kuliko shape. Yaani sije kuweka picha ikawa ndogo afu shape ikawa kubwa, hapana. Kwa picha yaani kivyovyote vile picha inatakiwa ikuzwe iwe kubwa kuliko shape. Kwa hiyo zingatia hiyo kanuni pia. Ukimaliza una select zote mbili, picha na shape, make clipping mask. Narudia tena hii picha hapa. Haya, kilichobaki hapa ni hii shape hii hapa ambayo imekaka majani. Inabaki hii shape hapa ambayo hii ni rectangle. Kwa unachagua rectangle tu. Kuja unachora rectangle hapa. Unavuta hii point ya hii ya huku juu, hii una drag down. The same pia unavuta na hii point ili tupate round kama hivyo. Kama hivi. Yaani weke rangi tofauti hapa. Zio una rotate kidogo ili ikae sawa hapa. Na nyewe vile vile unakuja na place hii picha, na place picha hapo, place file place. Ilikuwa picha ni hii. Na nyewe ni vile vile una select picha na shape na apply make clipping mask as inabaki stroke. Kuna select hapa, kuja kwenye control natafuta shape, badilisha stroke. Kinachobaki unaona pia hii ina shadow, kuna shadow fulani hapa kwa chini. Japo cha hicho kitakuwa kipindi cha mbele, lakini tuleo naelekeza kwa haraka. Lakini tutakuja kurudia tena kusoma shadow kipindi cha mbele. Shadow inapatikana hapa kwenye effect, stylize, drop shadow. Kwa una click hapo. Hapa tena nitaeleza tu kwa ufupi. Click preview uweze kupreview shadow ambayo umeweka. Oh sorry, nilikuwa nimeselect hii picha baada ya kuselect shape. Kwa hiyo na select hii, naanza na hii shape hapa, hii hapa. Select, nenda kwenye effect, stylize, drop shadow. Preview unaona hapa kuna shadow hii. Then kuna x and y offset, nimesema. Then kuna x and y offset. Hizi ni direction ya hiyo shadow. Unaweza kuchagua kishuke chini, kiende juu, kiende kushoto, kiende kulia. Kianza na hii y, y ni juu na chini, kwa hiyo unaongeza namba za y hapa ili iweze kushuka chini. Then hapa chini kuna blur. Hii blur ni softness ya hiyo shadow. Unaweza kuifanya iwe hard au iwe soft. Kwa hiyo ukiongeza namba kama hivi, unaona unaongeza kinakuwa kivuli kinakuwa kiko soft. Then kwa leo inatosha, nadhani kwa leo inatosha kwenye shadow sababu itakuwa ni kipindi kinachofuatia. Kwa hiyo the same pia kwenye hizi picha pia unaweza ku apply shadow. Select pia na hii shape, Effect, apply drop shadow. Hizi pia set zote, uenda kwenye effect, apply drop shadow. Just like this. Sasa unaweza kujiuliza unaona hizi shape zimetokea nje, lakini ukienda kuprint hizi, yani vitu ambavyo vimezidi nje havitaonekana kwenye karatasi yako. Hata pia ukisave kwa ajili ya kupost kwenye social media, hizi huku nje hazitaonekana. Kwa hiyo nafuta hii picha yangu, nenda kwenye view, trim view ili uweze kuona ukitrim inakuwaje. Kwa hiyo zinaonekana hivi. Vile vitu vya nje naona vimeshakatwa. Nadhani inatosha kwa leo. Ndio leo nikuonyesha yani combination ya shape jinsi inavyofanya kazi kwenye designing. So kwa leo tutaishia hapa, bado tunamalizia kuelekeza jinsi ya kusave kazi yako. Leo naelezea kusave as JPEG, yani kuisave format ya picha. Unaenda kwenye file, export, export as, chagua JPG, hapo naandika jina, naandika layout. Sasa hapo naona nasema imeandikwa use artboard. Kwa hiyo ukiapply use artboard ndio inakuwa na trim zile vitu ambavyo vimezidi nje. Umesave sehemu gani? Kwenye file design, kwa na click export. Haya maelezo mengine nitakuja kuelezea pindi inayofuatia, click to okay. Sasa pale nilichagua use artboard, nataka nikuonyeshe tofauti. Narudia tena the same process, file, export, export as. This time sicheki kibox ya use artboard, yani uone itakuwaje, kitu changu itakuwaje na export. Sasa angalia tofauti. Ile ndio ile ambayo nilitumia use artboard, umeona picha imetrim, zile shape za nje hazijatokea. Hii nilisave bila kuchagua ile use artboard, unaona mpaka zile shape za nje zimetokea. Kwa hiyo ukitaka kutrim, make sure unatumia use artboard. Kwa sababu hata kama siku nyingine ndio umesahau kanukta tu, kama kutumia use artboard kale kanukta pia katatokea kwenye hiyo kazi yako. Kwa hiyo be very careful. So kwa leo inatosha, lakini pia napenda kwa taarifa kwa wale wa free mode, leo ndo tunaishia hapo. Ukitaka kuendelea na graphic design, yani kama uko interested basi tuwasiliane ili tuweze kuona tunaendelea vipi na hii course. So bye bye.